Hello mabibi na mabwana. Okay, so leo nina idea na naomba nisamehe kama ndakuwa nakosea au ukiona nakusaidia, you just take it as it is. Kichwani mwangu, kwa kuwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 10, it's only 3 months, ina maana tunazungumzia 90 days ambazo zimebakia tumalize mwaka, only 90 days. Na mi napenda kujifanyia tathmini, na this is something ambayo imekuja katika akili yangu, nikasema okay, let's talk about it. Nikiwa na prepare, mimi nataka kutoka naenda kwenye shughuli nini na nini, vitu kama hivyo, I take my time kuangalia kwenye kioo, ku make sure kichwa changu vile kimekaa, unaona vile nywele zangu mara zina mapengo mapengo, all those stuff. Saa zingine naangalia shavu, mara limepinda, mara sikio hili all those stuff, mara naangalia ugeuka, yani kioo kinafanya kazi kubwa sana. Kama mwanamke huwezi kutoka ndani mpaka ujiridhishe kwenye kioo, and some of us we take a lot of time kwenye kioo, but guess what? Leo nimekuja nimerealize kuna vitu ambavyo kioo hakiwezi kuona, kuna vitu ambavyo kioo hakitafikia kukuonyesha. And this is something ambayo unafaa sana kuwa makini kwamba inawezekana umeamini kioo kwa miaka mingi, but this is something you need to know. Kuna vitu ambavyo kioo hakitakuonyesha kama tabia yako, matendo yako ya uko ndani, unaelewa? So you need someone ambaye anaweza kukwambia, hey, this is not right, this is wrong, this is not, whatever you're doing it's not okay, change. Umeniget? Kwa sababu kuna mahali ambapo kioo hakiwezi kukuonyesha, ni mtu tu anaweza kukwambia, hey, hapo unapoenda sio pazuri. So jitahidi sana kuamini mtu, usiamini tu kioo eti mimi it's okay to be alone, to do myself, you know what?